Kwa hivyo niliendelea kujiuliza nguvu zote hizi nimezipata wapi, ambapo ni ajabu. Lakini mama aliendelea kusema, alinipeleka kwa waganga mbalimbali ili kupata usaidizi na ili niokolewe kutoka katika uwezo huo. Lakini mara kadhaa tuliweza kwenda maeneo haya na waganga waliweza kumfukuza mama yangu kwa madai ya kuwa akinipeleka kwao ninaiba nguvu zao. Kwa hiyo wao, hata wachawi, waganga, hata washirikina walinichukia. Basi mama akaamua kunipeleka kwa mwanaume mmoja huko Pemba. Pemba ipo Tanzania katika bahari ya Hindi. Aliitwa Sultan. Kwa hiyo katika safari hii alisema nitakupeleka kwa mtu huyu na mtu huyu atakusaidia. Tulipofika huko nilijaribu kumshambulia mtu huyu kama mtoto, na mtu huyu alinitaka radhi. Alinitoa kando na kusema, bwana mdogo, jamani, mimi ni mzee, nimemaliza tayari vita yangu, usipoteze nguvu zako kwangu. Kama alivyoomba, na sikumshambulia. Na akamwambia mama yangu akasema, mwanamke, hakuna uchawi, hakuna mchawi, hakuna mwanga anaweza kumsaidia kijana huyu. Ukihitaji kusaidiwa, mchukue. Huyu mtu alikuwa anaitwa Sultani, alikuwa Muislamu. Akasema mpeleke kanisani. Na huyo ni mchawi, anamwambia mama yangu mpeleke kanisani, hakuna wa kumsaidia. Mama yangu akasema hapana. Na yule mtu akamwambia mama yangu, sasa ngoja nikuonyeshe kwamba hakuna mtu anayeweza kumsaidia. Kwa hiyo alijenga kibanda. Unajua kibanda kama vinavyojengwa kwa udongo, na kuniweka kwenye kibanda na kufunikwa na nyasi. Kisha akawasha moto. Mama yangu alilia, oh mwanangu. Akasema tulia. Kwa hiyo moto ulipozimika, mimi sikuwa kwenye kibanda, kwenye ile nyumba ndogo. Mama yangu alisema, nini kimetokea? Akamwambia amerudi nyumbani. Sikutumia meli, sikutumia gari, na nikajisafirisha kurudi nyumbani.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho umewahi kukifanya hapo awali.
Ndiyo, niliwahi kufanya na nilijua jinsi ya kufanya hivyo. Nilianza kufanya hivyo nikiwa na miaka 5, 6, na hivyo nilitoweka hivyo, niliacha kibanda, nikasafiri kurudi nyumbani, kwa sababu kutoka umri wa miaka 6 niliweza kufanya safari za kiroho, kusafiri kutoka sehemu tofauti tofauti.